Wakomeshe wapambe, wasonona tusonge, majibu yako hapa ni kiumbe, nijitambue kwa wewe, nasema ucheze na mimi, subira nitakusubiri, we masozi, masozi,
Yeah. Yeah. Mic check 1 2.
sherehe tafadhali, ndugu.
Yeah. Yo. Mic check 1 2. Mic check 1 2. Mic check 1 2. Mic check 1 2. 1 2 1 2. Mic check 1 2. East Africa TV mic 1. East Africa Radio mic 2. Yeah. East Africa TV mic 1. East Africa Radio mic 2 2 2 2 2. Sawa. Sawa. Sasa tunaenda, au sio? Nikisema wote mnanyua mikono juu mnasema together tunawakilisha, si ndio? Aya, twende. East Africa TV together. Kuna upande umelala hapa kati hapa na hapa. Sikiliza Bochi. Naanza na upande huu. Nataka nyie mwafunike wale kule, si ndio? Sasa nikisema East Africa TV nyie mnamalizia together tunawakilisha, si ndio? East Africa TV. Nataka nione mikono juu wote.
Alikiba akizungumza na wanafunzi wa chuo kikuu cha Iringa.
Shukuru kwa kuitikia mwito. Mnajua mmekuwa wengi sana, wengine mmesimama madirishani. That is love.
Yeah.
Mimi nina slogan inasema mapenzi yanayozidi mahaba.
Asante Ese.
Haya ni mapenzi yanayozidi mahaba.
Yeah. Shukran sana, makofi kwa Ese jamani.
Asanteni.
Kofi kwa Ese. Wanafunzi wote wa chuo kikuu hapa Iringa, tunafurahi sana kuwa nanyi leo hii, na tuko hapa kuzungumza nanyi, kuwapa njia ambazo tunaweza tukazitumia mara baada ya kumaliza masomo yetu, lakini katika kuyapata panatakiwa utulivu wa hali ya juu. Kwa hiyo kama mna shangwe, mna mzuka, kuna muda inabidi mtulie mpate kusikia maneno mazuri ili nasi tujifunze kwa namna moja ama nyingine. Lakini niwaambie tu hili linaloendelea sasa hivi linaruka live kupitia East Africa TV, tinga kali namba 1 kwa vijana. Lakini kama una simu yako unaweza kaangalia pia YouTube, tuko live kupitia YouTube channel ya East Africa TV. Sasa leo tunalo jambo, tutazungumza kuhusu namna ambavyo unaweza ukatumia kipaji chako ili kuendeleza biashara yako ako kwenye biashara, sababu naamini kati yenu kuna watu na vipaji mbalimbali. Sasa mzungumzaji mkuu atakuwa Alikiba, lakini ningeomba jambo, ningeomba azungumze akiwa hapo amekaa, ili awe free kuzungumza nanyi kwa urahisi sana. Sawa eh? Alikiba, karibu sana, naomba mpe microphone SC zungumza na wanafunzi.
Okay. Yeah. Yeah. Nikisema yeah, yeah, nasema yeah baba. Yeah. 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 Amazing, amazing. Nimefurahi sana kiukweli. Kwanza mmependeza. Yaani mnaonyesha kabisa mna furaha yani. Unajua ukiwa katika mafunzo chuoni, yani mkiwa ni chuoni mnaposoma hivi, watu wengine wanajawa na stress kabisa ya masomo yani. Lakini da, mimi naona kama wote nyinyi ni wasongo yani. Kwa vizuri. Sasa mimi ningependa kuwaambia yale niliokuwa nayo kama mnavyojua mada ya leo, utaendelezaje kipaji chako ukakitumika kuingizia na kuendelea maishani kibiashara zaidi, au vipi? Si ndio? Vipaji viko vingi bwana. Au mjui kama vipaji viko vingi? Kuna kipaji cha kusuka, kuna kipaji cha kuchora, kipaji cha utunzi. Subiri Alikiba, nitafika kote. Kipaji cha utunzi, kipaji cha uimbaji.